Mgomo wa madaktari yakigonga mwamba, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amezomewa vikali na viongozi wakimtaka kusuluhisha tatizo hilo. Viongozi hao wamemtaka waziri huyo Nakhumicha kutafuta njia mbadala ya kuangazia mgomo huo, huku wakimkashifu kwa kuchukulia mzaha suala hilo. Daniel Omayo na taarifa zaidi.
Mgomo wa madaktari ukiendelea katika siku ya 17, viongozi wamekashifu vikali waziri wa afya Susan Nakhumicha kwa kukosa kuzingatia matakwa ya madaktari. Naibu kiongozi chama cha ODM Wycliffe Oparanya amemtaka Nakhumicha kutenga muda na kushauriana na Rais William Ruto ili kumaliza mgomo wa madaktari.
CS Health, na kushukuru sana, kazi yako umejaribu, lakini mambo ya udaktari si mambo ya kuongea kwa matanga. Sit down, let the president get involved because our people are suffering if we have to move ahead.
Drastic action needs to be taken. If it's a question of budget, and the speaker is here, a noble man, let us summon parliament next week and bring second supplementary budget and factor in money.
Akizungumza katika hafla ya kutoa shukrani, Waziri Nakhumicha ametoa hakikisho kwa Wakenya kuwa serikali imeweka juhudi za kutafuta suluhu ya kumaliza suala la mgomo wa madaktari unaoendelea nchini.
Kama kuna shida, kuna shida. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali, ndio nyinyi wananchi mpate faida.
Aidha, spika wa bunge Moses Wetangula alijitokeza kimasomaso na kumtetea waziri wa afya Susan Nakhumicha kwa kuwataka wabunge kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuleta suluhu katika mgomo wa madaktari unaoendelea.